Shukuru sana kwa siku ya leo kuweza kupata nafasi ya mwaliko wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya majadiliano na kamati ya maridhiano, kamati ya maridhiano ambayo ni viongozi wa dini zote Tanzania, ambako yeye ndiye mwakilishi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Napenda kutoa advice au ushauri kwa taifa letu la Tanzania na Watanzania wote na ndugu wote wa dini mbalimbali, hasa katika kongamano tulilokuwa nalo juu ya ugonjwa huu ulioutikisa ulimwengu wa COVID-19, uviko 19, ya kwamba tujitokeze kwa wingi kwenda kuchanja, kwa maana ya kwamba chanjo ile imekuja na mambo mengi na vitisho vingi kwamba eti ni chipu, watu wakichomwa wanakuwa mazombi, watu wakichomwa eti wanakuwa wamepigwa chapa ya mpinga Kristo na mambo mengi, lakini si kweli. Lakini ukiangalia uhalisia, ziko chanjo nyingi ambazo zimepita miaka na miaka, surua, sijui pepo punda na chanjo zingine zinazoendelea kimya kimya mahospitalini. Ingelikuwa kwamba kuna lengo mbadala la kutuletea madhara, lingekuja kimya kimya, lakini neema iliyotokea kwamba limetangazwa hadharani na tunaona ya kwamba watu ni wengi wameathirika, watu ni wengi wamekufa, na jambo hili si mara ya kwanza, lilikwisha kutokea mwaka wa 1918, 1919 na 1920. Zaidi ya watu milioni 5 waliweza kuathirika na kuambukizwa ugonjwa ambao unafanana na huu, na watu milioni 50 walifariki, na tunalithibitisha hilo. Hata sisi kwenda kuzika huko katika kipindi cha hizi miezi kadhaa, tumezika watu wengi sana ambao wameathirika na kufariki na ugonjwa huu. Wito wangu natoa kwa Watanzania wenzangu, hebu chukueni nafasi ya kuweza kupata elimu iliyo sahihi kwamba tujitokeze kwenda kuchanja. Kuchanja ndio kila mpango, kwa sababu kwenda kuchanja unachanja mwili, hauchanji roho, kwa maana yaliyo ufalme wa mbinguni ni ya rohoni. Huu mwili safari yake ni mavumbini, na tunatakiwa tuulinde na kuprotect ili kukamilisha kusudi la Mungu, kwa maana ya kwamba tunatakiwa tufahamu chanjo si chapa ya mpinga Kristo kama watu wanavyonena. Chanjo ni sehemu ya kuulinda mwili na kuokoa kwa ajili ya mauti. Wito wangu kwa Watanzania, naomba tujitokeze kwa wingi kwenda kuchanja. Kwa majina yangu naitwa Bishop Elbariki Jonas Kishimbo, natokea huduma ya Agape Ministries Bethel Kigamboni. Mungu awabariki sana.
Jina langu ni Abdallah Idi Mtitu, Sheikh mkuu wa wilaya ya Kigamboni, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini wilaya ya Kigamboni. Kwa hakika tumekuja hapa, tumepata elimu ya kutosha, tumeelewa. Lakini tuishukuru serikali imekuwa ikitusaidia kutupa elimu. Mimi tayari nimeelimika vya kutosha kuhusiana na uviko pamoja na chanjo, na nimechanja na sina shida yoyote, niko vizuri. Lakini la pili nisisitize hasa viongozi wenzangu wa dini na waumini wangu kwamba kujikinga ni jambo la muhimu sana, na Mwenyezi Mungu anasema kupitia Mtume kwamba hakuna maradhi yoyote ambaye Mungu anayashusha isipokuwa ameshusha na dawa yake. Kwa hiyo wanapokuja watafiti na wataalamu wakatueleza kwamba tatizo hili dawa yake ni hii, basi ni Mungu ndio ambaye aloleta mtihani, sasa analeta afua ya ile dawa. Kwa hiyo kuenda kuchanja na kufata taratibu zote za kitaalamu ni ndio mfumo wa kimungu, kwamba hakuna maradhi isipokuwa Mungu alipoyashusha na akashusha na dawa yake. Kwa hiyo tukachanje, tuache hofu na uvumi. Lakini lingine ambalo tunapenda kusisitiza kwamba kuna maneno ya uzushi, baadhi ya pengine viongozi wenzetu wa dini au watu wenye dhamira mbaya ama wasioelewa wanaoeleza. Sisi kwetu Waislamu tunaambiwa ikikujieni habari ya uzushi basi ichungueni, na haiwezekani Umoja wa Mataifa, mataifa yote makubwa duniani yaliyoendelea yanafanya hivyo. Na kwetu Waislamu huwezi kwenda kuhiji Maka kama hujachanja. Kwa hiyo ili nguzo ya hija itimie lazima ichanjwe. Kwa hiyo kwetu inakuwa sasa chanjo ni miongoni mwa sababu ya kuweza kufanikisha nguzo ya lazima ya Uislamu. Ni wasihi Waislamu tuendelee Kusikiliza na kutekeleza maagizo ya viongozi wetu na wataalamu wetu, na tuchanje ili tuweze kupata salama. Na usipochanja na ukapata madhara wakati chanjo ni bure, utaulizwa kwa Mungu, kwa sababu kujidhuru ni makosa. Kwa hiyo kama hujachanja kwa makusudi na unajua tatizo lipo, unaweza ukatiwa kwenye makosa kwamba ulijidhuru au ulijitakia. Na kwenye Uislamu unasema yote anayejidhuru kwa Mungu anaenda kuchomwa, kwa sababu amejidhuru, ameacha ile afua ambayo ingemsaidia kuepuka yale madhara. Kwa hiyo tuchanje ili tuweze kuwa salama.
Kwa jina naitwa Sheikh Muhammad Ahmed Muhenga, Sheikh wa wilaya ya Kinondoni na imamu mkuu wa msikiti wa Mwembe Chai. Leo tumekuweko katika hoteli hii Millennium Tower kwa ajili ya kikao maalum ambacho kikao hiki kimeitishwa ili kuweza kuhimizana juu ya ambalo tatizo lililoko katika nchi, nalo ni tatizo la COVID. COVID ni maradhi ambayo yapo na yanaendelea kuwatesa watu duniani, na kama viongozi tunapaswa tuambiwe hatari ya ugonjwa huu, na tumepata kuambiwa. Na muumini yoyote yule, na hasa muumini wa Kiislamu, anatakiwa awe na afya njema, na haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kulinda afya yetu ni muhimu sana. Kwa hivyo tumekusanyika hapa kwanza kuambiwa hatari ya ugonjwa ilivyo na kuambiwa namna gani tuchukue hatua ya kuweza kujikinga. Kwa hivyo tumekuja hapa tumeambiwa hili, na kwa kweli kuna umuhimu wa watu kuambiwa namna gani ya kujikinga, kuchukua mbinu. Kwa hivyo nitoe wito kwa waumini wote popote pale walipo, na hasa waumini wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa katika wilaya ya Kinondoni, tujitokezeni kwa ajili ya kujichanja. Chanjo hii haina mashaka, ni chanjo salama, na itosheke kwamba mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali tayari amechanja na ishatoa mwito kama huu. Tunarudia tu kuhimizana kwamba twende tukachanje, tutakuja malizika. Mtume anasema alwiqayatu khairu min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo tusingoje tiba, twende tujikinge na tuko salama, hakuna tatizo lolote. Na hayo yanayozungumzwa ni uvumi tu ambao unazungumzwa na wapinga maendeleo, lakini ukweli hakuna tatizo. Mimi mwenyewe tayari nimechanja na sijapata tatizo la namna yoyote. Kwa hivyo ni chanzo salama, haina tatizo.
Let it go, can't nobody go.